ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
وإن رسول الله من غير مرية إمام على الإطلاق في كل حضرة، وجيه لدى الرحمن في كل موطن، وصدر صدور العارفين الأئمة، دعانا إلى حق بحق منزل عليه من الرحمن أفضل دعوة، أجبنا قبلنا مذعنين لأمره، سمعنا أطعنا عن هدى وبصيرة، فيا رب ثبتنا على الحق والهدى، ويا ربنا اقبضنا على خير ملتي. الحمد لله, tumesikia mengi kutoka mwanzo wa alkalimatu liftitahia cha shekhe wetu, ustadh wetu al-allama ad-da'iya al-kabir al-shahir Sayyidi Said Ali Hassan, na baada yake akafuatia Sheikh Samir, mudir wetu an-natiq bil-haqq was-sadi' bih. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa yale tuliyosikia. Ikiwa kuna lolote la kuongezwa, basi ni neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun thumma walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Hii aya yatutosha kuwa ni taslia kwa dhuruf arrahina, dhurufu ambazo kwamba umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ni wajibu wetu tuwe hisia zetu ziko sambamba na yanayoendelea katika ardhi ya Palestine na hususa sehemu za Gaza na Asqalan na mfano wake. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, man lam yahtamma bi amri almuslimina falaysa hatari. Yani twaishi, twala, twanwa, tuko katika amani, tuko katika majumba yetu na miji yetu na furaha zetu, tuwasahau ndugu zetu, na filhali twaona ala mar'a wa masma' min alalam dhulma na jeuri zinazoendelea zinazotendeka dhidi ya ubinadamu na dhidi ya Uislamu. Kayf mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim wa takatuf yudhbah akhuka fi ad-din yudhbah akhuka fi al-insaniyati yuqtal wa yuhdaru damuhu dhulman wa zuran wa buhtana. Na sisi twatembea hatuna habari. Hii ni hatari. Hatari si kufa ndugu zetu na kumwagwa damu zao na kubomolewa majumba yao, lakini hatari ni kufa hisia zetu na kufa mapenzi yetu na umoja wetu kama umma wa Kiislamu. Qur'an haituambia wa anna hadhihi dawlatukum dawlatun, la la, Qur'an haitaki dola, Uislamu hautaki dola. Sisi si dola, sisi wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Hal nahnu ummatun wahida? Rabbuna wahid, kitabuna wahid, nabiyuna wahid, qiblatuna wahida. Hal qadiyatuna wahida? Hal tajma'una qadiyatuna? Ya sisi ishu zetu kubwa kubwa za umma za tukusanya kama umma wa Kiislamu? Leo utawasikia wengine wakwambia, waache bana, walianza wao, waliataka wenyewe. La ilaha illa Allah.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini yote haya hayapiti patupu. Huyu tulomkusanyikia sallallahu alaihi wasallama amebeba hamu ya ummati wake. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sallallahu ala raufir rahim. Azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi ma anittum. Usianza kumpatia shekhe akufasiria azizun alayhi ma anittum, ile taabu mnayoipata, shida inayowakumba kama umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Azizun alayhi, alipokuwa mwenyewe yuko hai na mwili wake yuko katika ardhi hii, azizun alayhi. Na hata sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aumia kwa ile taabu inayopata ummati wake. Basi tushirikiane na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa ile shida inayowapata ndugu zetu, tushirikiane kwa dua, tushirikiane kwa sadaka, tushirikiane kwa kuuzindua umma, lakini tushirikiane kwa kujali uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umefika wakati, ahibati fillah, kuweka kando uongozi wa yoyote mwingine katika masala ya dini na Uislamu wetu, tumweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukiwa chini ya bendera yake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumeambiwa hapa mtume ndio kiigizo chema, ndio madrasa. Mtume ndio chuo kikuu. Chuo kikuu hiki chatoa shahada gani? Shahada ni ile ile aliyopewa yeye mwenye chuo kikuu sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu hakumwambia wa innaka ladhu ilmin ghazir wa huwa kadhalik a'lamu an-nasi sayyiduna Muhammad. Hakumwambia wa innaka ladhu jahin arid wa huwa kadhalik sahibu alwajaha washafa'a walmaqam almahmud man sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia harrara lahu shahadatan uzma sattaraha fi kitabihi alaziz fakhatabahu qailan lahu wa innaka la'ala khuluqin azim sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tuko hapa ahibati fillah kutafuta tafuta ni tabia gani katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaikamata asa na sisi tufanane naye sallallahu alaihi wasallam. Tabia gani? Tujiulize. Mfungo 6 tangu uandame na sasa ni mfungo 7, na siku za tembea, na majlis baada ya majlis, kikao baada ya kikao, mkutano baada ya mkutano. Tabia gani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ishaingia nuru yake katika moyo wangu? Najiuliza mimi, na ni haki ya kila mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiulize swala hili. Ya man lahu al-akhlaq ma tahwa al-ula minha wa ma yata'ashshaqu al-kubara'u zanatka fi al-khuluq al-'azim shama'il غرابهن ويولع الكرماء. يا من له عز الشفاعة وحده وهو المنزه ما له شفعاء. اللهم صل وسلم عليه. Siku ya Kiyama sote sisi, kila aliyoko hapa na umma mzima na kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu min almukallafin, tutahudhuria tuione jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lahu izzu shafaa, yeye peke yake ndiye mwenye izza na sharaf ya shafaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume atawashufaia watu wote, nani atamshufaia yeye? Ma lahu shufaau. Sallu ala rasulillah. Hana, hahitaji mwenye ku. Sasa ukisoma liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, taratibu taratibu, pitia kwa Sheikh Mziwanda kidogo utakaa sawa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar Wasallam kwa dhahiri ya nafsi na ni Qur'ani, angesema kama wengine siku ya Kiyama, idhhabu ila ghairi nafsi nafsi. Sayyidina Adam asema nimekula mti, Nabii Allah Nuh asema nimewaapiza kaumu zangu, Sayyidina Isa anasema wamedai kuwa mimi mtoto wa Mungu. Mtume Muhammad amesimama, ana laha ana laha, sallallahu alaihi wasallam, ndiye mimi mwenyewe. Huna dhambi? Sina dhambi. Hana dhambi shekhe, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah, na kwa kuwa yeye hana dhambi, Mwenyezi Mungu kwa baraka zake atatufutia madhambi yetu. Wallahi alazim, qasaman bi rabbil arsh, kwa kuitegemea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ni alhadithi alqudsi, watu wa kikao hiki waambiwa qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum hasanat. Tutainuka hapa tahara, hatuna madhambi, sio ile hali tulokuja nayo. Iko fadhila na utukufu na kheri zaidi ya hiyo katika vikao kama hivi. Leo atokee mtu akwambia la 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 la, havifai, msikusanyike, hiyo ni bid'a. Muhdathatul umur, muhdathatul umur, muhdathatul umur. Halla aqalta ya majnun, halla afaqta ya maghbun, halla raja'ta ila rabbik. Hizi muhdathatul umur, vikao ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri katika almalai al-a'la kwa malaika kwamba angalia waja wangu wamekusanyika, wataka nini wale? Yasalunaka aljanna yastaidhuna bika minan nar hal raauha hal raauha kaifa law raauha. Mazungumzo yanaendelea. Ushhidukum ya malaikati anni qad, malizeni, anni qad ghafartu lahum, kwani msamaha kutoka kwenu, msamaha kutoka kwake. Subhanallah, maadamu tuna jaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimalizie, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndilo lilotukusanya na Mwenyezi Mungu daima ataturudisha katika mazoea haya ya khairi, na sisi tutaraji kwa Mwenyezi Mungu kikao hiki kiwe ni moja katika sababu ya faraj kwa ndugu zetu Falastini. Tuna ulamai wetu hapa, tuna wazee wetu hapa, tuna wanazuoni, tuna wachamungu, tuna mawalii, tuna madarawishi hapa, tuna watu wema, tuna nyoyo hapa zina nuru ya tauhid na nuru ya mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, kwa baraka ya wenye nuru na siri waliohudhuria kikao hiki na baraka ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wafariji ndugu zetu Falastini. Ya Rabbi, wadhalilishe Mayahudi na dola ya Israeli. Ya Rabbi, mabomu yao waripue nayo wenyewe na silaha zao waangamize nazo. Ya Rabbal alamin, na unusuru ummatu Muhammad, na utujalie sisi ni katika waja wema, wenye kufanya wema, wenye kufuata wema. Walhamdulillahi rabbil alamin, wal afu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.